Changamoto kubwa ya vijana hii fukuza fukuza chuo, kutishiwa ni hivi, tukubaliane. Sisi tulikuwa tunaitwa wazee wa migomo. Kitu nilichokigundua chuo, ukijifanya unasoma sana ndo akili hamna. Kweli si kweli? Alafu sisi tuliokuwa kila siku tunagoma, yaani hata hujui kesho kuna pepa, unaamka unaambiwa mwalimu ameleta pepa, unalijibu B plus A. Uwezo ukawa una akili wewe ushindwa kujua ni maslahi ya nchi yako. Mimi kwenye ujana wangu, kumbukumbu yangu, siku Lowassa tu imesoma taarifa bungeni ya Richmond, sisi vijana wa UD tukaandamana kwenda Jangwani, watu 5,000. Yaani tumetoka tu Lowassa, taarifa imesomwa na Mwakyembe, hela zimeibiwa, taifa limeibiwa. Dakika 30 tumeitana kamati, tukaenda kuomba kibali polisi, polisi wakasema hakuna maandamano, tukasema tutaandamana. Tumeanzia Ubungo mpaka Jangwani kushinikiza waziri mkuu ajiuzuru. Na maisha haya kusimamishwa, kurudi, kufanywa nini? Ukijiona una uoga, kwanza uoga unatengeneza ubinafsi. Ukianza kusema ah, kwetu masikini, huo uoga unaotengenezewa ujue hata ukisoma huo hukusaidii. Ujasiri wa kwamba hapana, kuna jambo la maslahi ya nchi na la wananchi wengi tulifanye bila kujali kitanipata nini. Mungu anakusimamia, unatoboa. Sasa kama kila mwanaharakati na kiongozi mkubwa, Lissu ukiongea naye atakwambia alisimamishwa chuo. Nshala anasema alisimamishwa chuo. Mnyika atakwambia hivyo hivyo, Heche hivyo hivyo. Misukosuko ya siasa na harakati vyuoni, kusimamishwa, kufukuzwa chuo ni sehemu tu ya maisha, sana sana na kutengenezea CV yako ya kuja kuwa mkubwa mbele. Kwa hiyo uoga na ubinafsi usikuzidi kwamba nitafukuzwa kwetu masikini. Anza kupigania umaskini wa watu wengine, Mungu atakuzuia usiwe maskini. Kwani leo niwaulize swali, hawa matajiri wote wenye Facebook sijui nini wakina Elon, ndio tunaambiwa wamedrop chuo. Tafsiri yake sisi kama tuna akili timamu, maana yake tunatakiwa tu drop tuwe kama wao. Maana kila tajiri ukiuliza anakuambia university dropout, university dropout. Sisi tuliojengewa uoga wa kwamba ukifukuzwa chuo hakuna maisha mengine, ndio tumefika hapa. Kuna mtu huyu sasa hivi anaitwa Ali Hapi, Mheshimiwa Mnyika. Kale kalikuwa ka first year tumekapokea, kalikuwa kana harakati kale. Na kamefika tu tumetembea nacho kwenye uchaguzi wa chuo. Kakafukuzwa. Anaanza kulia yule kama mtoto mdogo, ataenda vipi kwao Tabora kwa bibi yake. Hifadhi tukampa sisi nyumbani kwetu hapo Ubungo. Alia first year. Kwamba wewe tulia. Na tunapambana chuo tunarudi. Mheshimiwa Mnyika, wewe ni shahidi. Vijana wa chuo waliosimamishwa na kufukuzwa ambao uliwachukua wakawa wasaidizi wako, leo kuna mtu ambaye hajamaliza chuo? Hakuna. Lakini maisha ya chuo kwenye harakati, kufukuzwa, kusimamishwa, kutishiwa ni kawaida. Ukijua njia yako, sisi wajibu wetu kama chama tusikuache peke yako. Kuna tatizo lolote kijana umepata, communicate immediately. Tafuta viongozi wa Chadema, waambie kuna moja mbili tatu, mimi nimesema moja mbili tatu, chuo kimenipinga, kimenisimamisha, kimenifukuza, kimefanya nini. Tutapambana mpaka utarudi chuo na utamaliza degree yako. Hakuna kijana wa Chadema nchi hii, narudia, hakuna kijana wa Chadema nchi hii wa rika letu aliyekuwa chuoni akafanya harakati akasimamishwa chuo au akafukuzwa chuo akashindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya harakati, asimame mimi nimlipe fidia. Wote walipambaniwa wakarudi wakamaliza masomo, viongozi wakubwa. Juzi juzi wa mwisho hapa ni Rusako, yule wakili yule amesimamishwa 3 years au 2 years. Yule tumeenda kupata digrii yake mahakamani, tumekiburuza chuo. Leo ni wakili Rusako. Kwa hiyo hii woga woga, ukikaa peke yako unaweza ukahisi CCM wana nguvu, usibishane nao, hawana kitu. Na hii njia mnayopita ni njia sahihi. Kwa nini? Kama CCM wana vijana wenye akili timamu, mbona kila viongozi wanakopa kwetu? Leo waziri wa mambo ya ndani Chadema tumekalea kuanzia chini mpaka kamebareba, leo wamekaiba, leo ndo waziri wa ndani. Tafsiri yake UVCCM hakuna wa kufanana na kale. Yaani sisi kwetu yale ni makapi, kwao wao ni kitu kibora zaidi, ndio maana wanampa uwaziri. Hao tunaowataja wakina Silinde tuliofanya nao harakati, kwao ndo mawaziri, manaibu waziri wa UVCCM wa kwao. Mwenyekiti wa UVCCM mkuu wa mkoa wa Iringa, mkuu wa mkoa na waziri nani yuko juu? Kwa hiyo CCM na UVCCM wanajua ukiwa mwenyekiti wa UVCCM taifa, hadhi yako ndio DC. Yule Kheri James amekuwa DC kwa kutosha.
Alafu akatuibia sisi mwenyekiti wa BAVICHA, leo ni waziri wa mambo ya ndani. Hii njia mliopo ndo njia sahihi. Sisi Chadema ndo chama pekee kinachojua kulea, kukuza vijana katika fikra yenye akili timamu, uchawa.